Kuna time jamaa alikuja akaniambia anataka kujua watu wanaingia aje KMTC. Unajua kuna hii mambo unasikia mtu anaingia hata si lazima sijui kuwe na grade iko poa. Akaniambia hiyo ikitoka ni 50,000. Ai, nikamwambia ni sawa, acha nielezee. Vile nilielezea hawa wazazi hata hawakukataa. Ai, so vile nilipeleka hizo documents ndio nichukue hizo balance ingine ya pesa. Hiyo mama akageuka akaniambia, hii mbona hesabu mtoto alikuwa amepata D minor, saa hii naona ni C plus. Si ni forgery. Ndio walinishika wakaniweka to the nearest police station. Kwa majina naitwa Joseph Musyoka Simba, nimetoka area ya Kitui Rural, mahali inaitwa Kisasi. Hapo ndio nilizaliwa Kisasi, Sub County. Na Manas, na saa hii si yuko mahali, nafanya tu vibarua vibarua zikipatikana. Mimi nimesoma shule ya primary, nimesomea Utawala Primary School, nikatoka mwaka ya 2011 na nikaenda St. Peter's Nzambani Boys for my secondary education, nikatoka 2015. Nilipotoka 2015, March 2016 nikajoin Kenya Medical Training College Kitui Campus, nikafanya diploma ya nursing KRCHN na nikaifanya kwa muda wa miaka 3.5 na nikamaliza.
Na maybe shule ya high school kuna cheo ulikuwanga nayo?
Cheo in my high school nilimekuwa kwa cheo sana juu nilikuwa when I was in form 2 ndio nilianzia kuwa leader nikiwa form 2, nilikuwa timekeeper.
Yeah, high school.
Nikatoka timekeeper nikiingia form 3 nikaingia secretary wa dining hall. Then juu ya my responsibility na vile tuliingiana na watu, that's my fellow students, nikakuwa the school captain. By then walikuwa wanaitwa school president. Niliingia KMTC, hiyo ni Kitui campus, na nilikuwa nikifanya nursing tangu mwaka ya 2016 March, na nursing ikanipatia good experiences, na siwezi sema ati kuna bad experiences zenye nilipatana nazo, though there are a lot of challenges ukifanya nursing, especially mimi juu I'm sorry to say so, but I come from a very complicated family whereby nimejipata kwa situation hata ya kutojielewa, although vile niliingia nursing hiyo 2016, niliingia nikaanza nikasoma vizuri, the school fees was paid, nikasoma hadi 2018 until time nilikuwa due for mother in labor. Kuna kitu inaitwa mother in labor, nilikuwa niende Mwingi, so kulikuwa na family issues zenye zilifanya nikakuwa disadvantaged, so the school fees was not paid because wenye walikuwa responsible for paying my school fees were my grandparents. Where my mom comes from, kuna mtu ako na hiyo uwezo, so ikabidi kwanza ni drop out, nikaenda nikaingia vibarua hadi 2022.
Na vile bibi umesema complicated family unamaanishaje?
Nikimaanisha complicated family, I'm sorry to say so, but complicated family yenye ninatoka, mamangu amezaliwa pande ya Makueni County, mahali inaitwa Makindu, na akiwa amezaliwa huko akaolewa mahali inaitwa Kisasi. Kisasi iko Kitui Rural. Iko complicated in this way. Mi sijui what type of family is, whereby unapata kuna mama hajaipata mtoto, then the mother ana adopt, the woman adopts huyu mwanamke mwingine ako na watoto. So my mom, sijui ni surrogate, I don't know, ni surrogate type of a family, kitu kama hiyo. So kumekuwa na challenges mingi juu My mom vile aliolewa Kisasi, alikaa tu one year akatuacha, that's me and my brother. Akaenda na the other, walikuwa wawili, my two sisters. Moja ni late, alipass away, sikuenda hiyo mazishi. The then grandparents waliniambia, I was in Nzambani, they came, but wakaniambia they don't see any good reason ya mimi kwenda pale, huyo mtoto ni mdogo sana. So I don't get that chance to go and bury my sister. So hiyo time ndio roho yangu ilianza kukua, ma challenges ikakuwa mingi, na hii ni kitu sijaizungumza, but I will say it today. So imekuwa complicated, there have been so many issues with that family. Juu mamangu alienda kwao, sisi tukabaki, na vile tumekuwa tukikaa na huyo na hao grandparents, one of my grandparents, grandfather alipass away last year. Unajua kwa watoto, saa hii niko over 30 years. But watoto wakiwa wadogo wanahitaji wazazi wote kukuwa available for their upbringing, ndio wakue wakiwa wazuri psychologically na hiyo mambo ingine. Na pia juu mzazi akiwa utakuwa unaweza make your decisions right juu you consult your parents. Unaona? So challenges mingi zenye nilipitia pale, kuna vitu mingi zenye tulipitia kama forced labor, tulifanyishwa kazi kweli kweli. And when you go to Kisasi unaweza, you can ask about our family, unaweza ambiwa the whole story. So challenges zingine sijui nitaziweka, but that one of them. Second one ni ile ya unakuwa psychologically tortured na kwa maneno, juu huyo grandmother, sana sana the grandmother used to tell me that tumetoka familia ya ufukara sana, hata walitutoa. Unajua kuna kwa Kikamba inaitwa ekumbe, mahali watu wanastore nini machakula nini. She used to tell me that alinitoa hapo, ndio nilikuwa nalala mahali hata mahindi inalala kaa panya. As in anani put down, ananiambia kwenye nimetoka, so I used to tufuate ile kitu yeye anasema, so sikuwa na otherwise other than the only thing naweza thank my grandmother ni ile hiyo forced labor, hiyo kazi alikuwa anatufanyisha. Saa hii naweza kosa hata kulala njaa juu nikipata kibarua nafanyanga hizo kazi za mkono tulikuwa tunazifanya kweli kweli. Ingine challenge hiyo ya familia nyingine nilipata ni sana sana I was psychologically tortured hadi wa leo. Hizo ni vitu mimi hufikiria na sijaipa hata zingine answers juu ni vitu ziliniingia nikiwa mdogo. Hizo mashida nilipitia nikiwa mdogo sana, me na my brother, mimi na brother yangu, juu tulikuwa tunakaa, mama hatumuoni, dada, masista zetu hatuwaoni, hatuwezi enda kuwaona. Actually walikataa kulipa hiyo school fees because nilienda psychiatry Mombasa Port Reitz, na vile nilikuwa nakuja nikaona haina haja nipitie Makindu na nikose kuona mamangu, acha nipite nikimwona. So vile walijua nimeenda huko, walichange tune, wakaona tukisomesha huyu ni kama ataenda kusaidia mama yake. Of which sikuwa na hizo intentions, juu ni familia nilijipata, so nilikuwa nimeamua kusaidia watu wote, both my grandparents and my mom na the other relatives wote, hata wacha hata relatives, watu wengine wote, juu watu ni watu. Now regretfully my grandmother nowadays ndio anasema yeye hata hii enda huko, si tuende huko, so niendee mama yangu. Sasa nitaendea mama yangu, mimi si kukosana na yeye na wazee wa huko. Vile nilijaribu kuwaongelesha, wananiambia mi sina mtoto huko, mama yangu si mtoto, ni mtoto wao. Kama kuna mtu anafaa kwenda huko ni my grandmother na my grandfather. Now my grandfather is not there. We only have our grandmother. Now life after nime drop out of KMTC, juu vile hiyo fee hawakulipa hiyo, niliingia kwa maisha, niliona wacha hii mambo iishe, na nikaomba Mungu nikamwambia wacha sasa wewe ukue, nikienda mahali naenda ni wewe tu. So maisha ilikuwa ngumu sana. Juu kwanza nilienda mahali inaitwa Bomet County, mahali kunaitwa Longisa. Nilikuwa nafanya vibarua huko. Nimekutana na watu wengi that time. Watu wanatumia mihadarati. Nikakuwa introduced Kwa substance abuse, sana sana pombe, tukalewa, so the good morals zikaanza kuenda juu nilikuwa desperate. Hizo vibarua tunafanya, nikafanya fanya huko ikaisha, nikatembea Kitui tena, nikarudi nikafanya fanya, nishaifanya hata siku kama groundsman, vibarua vibarua zenye huwezi sema ati ni kazi. So life imekuwa ngumu sana by then. So nilienda kufanya Seku University, and when I was in Seku University kama groundsman nilifanya for only 2 months, then nikaenda juu nilikuwa nataka kurudi tena niende nimalizie hii nursing juu nilikuwa nimebakisha tu exam ya final qualifying exam. So nikiwa Seku, kuna daktari, kuna jamaa anaitwa Dr. Simon Mbala, ametoka Kitui West, mahali inaitwa Kakeani, and I will remain forever grateful for that man, juu alinisaidia sana yeye and his family. Ndio aliniita nikaenda kumpandia nyasi huko home kwake Kakeani, kwa farm yake nikapanda, na nikiwa huko tu akaniuliza, akakuwa concerned tu, akaniuliza mambo, nikamwambia my education background, nimesoma soma, nikamwambia what went wrong, akaniambia atanisaidia, ata make follow up, and then akafanya follow up na KMTC, akalink up na KMTC Kitui. Nikarudi tena, akanilipia school fees, akalipa school fees yote, nikarudi MTC nikasoma, nikamalizia my nursing, nika graduate 2023. After graduating 2023, bado sijai collect hizo ma certificates juu nilikuwa nishatoka kwake na sikuwa kazi bado, sikuchukua hiyo certificate ya Nursing Council of Kenya. Na my documents are still with them. Siku collect my certificates. Nimekuwa tu bado kwa giza, sija collect hizo ma nini juu hakuna pesa. Mimi mwenyewe ni kuhangaika huku nahangaika vibarua, but when I get money, nikipata kibarua tunaendelea tu kufanya juu nimekuwa nikifanya mambo yangu step by step, naendelea kujipanga. Nikipata kibarua mzuri nitasanya pesa ni save, I go for them, but sijui ni lini juu hata kibarua iko kwenye nilikuwa nafanya na hawajanilipa mshahara. The office na imekuwa tu ni kuwapigia simu, anasema watajua watalipa. So hiyo ni kama nime give up nayo, so na maneuver another ways. Ile challenge sasa ilifanya hii mambo yangu yote ikue vile mnaona niko saa hii, wananiita daktari, lakini bado unaona ni vibarua vibarua huku ni moja tu. Kuna time jamaa alikuja akaniambia anataka kujua watu wanaingia aje KMTC. Unajua kuna hii mambo unasikia mtu anaingia hata si lazima sijui ukuwe na grade iko poa nini na unaweza ukaingia. So mimi mtu alini approach nikamwambia mi nitamsaidia, though sikujua nitamsaidia aje. Nilimjua nitamsaidia through my friends wenye wanafanya kwa maofisi, juu nilikuwa na several friends wanafanya kwa county government, walikuwa nasikia tukipiga mastori na wao, wananiambia wanaweza hiyo mambo. So mtu alikuja akani approach anataka mtoto aadmitiwe MTC.
Na sasa ulikuwa unasomea hapo?
And since then, hiyo time nilikuwa bado ninasoma huko, though nilikuwa senior student, sikuwa sana na spend much of my time in classes. Nilikuwa outside, nilikuwa ma attachment. So jamaa nikaenda nikatafuta mtu huko kwa account au wenye wako kwa maofisi. One of my friends nikamwelezea, akaniambia niende nilete hizo result slips. Nikaenda nikamletea results nini nini, requirements zenye zilikuwa zinahitajika. After kumletea akaniambia we ni sawa, mtoto aende ajipange. Nikamuuliza na sasa itakuwa aje, juu si unajua kama ni kutafuta na mtu hana grades, pesa inatumika.
Na hiyo time sikuwa nimejuana sana na hiyo mambo. Akaniambia hiyo ikitoka ni 50,000. Ai, nikamwambia ni sawa, acha nielezee. Vile nilielezea hao wazazi hata hawakukataa. Chenye wao walikuwa wanataka ni mtoto wao aingie tu MTC. Mimi nikakuja nikamuelezea ile pesa walitoa tu 15,000. Nikamletea mahali tulikutana, nikimpea documents, nikamwambia pesa ndio hiyo. Akanipatia 10,000 na yeye akachukua 5, akaniambia hiyo ni ya credit. So yeye akaenda akashughulika, alishughulika vizuri. Si, vile naweza sema, though siwezi nikasema sasa hivi vile najua, siwezi sema ati ni mzuri, but alishughulika, akaenda akaleta hizo nini, but ile shida ilikuwa kubwa nikipeleka hiyo barua juu mtoto alienda akatafutiwa barua akakuwa anaenda Nakuru MTC. So the guy akaniambia anajuana na principal wa MTC ya Nakuru, so tusikuwe na shida, mtoto aende aripoti. Ai, so vile nilipeleka hizo documents ndio nichukue hizo balance ingine ya pesa. Hiyo mama akageuka akaniambia, hii mbona hesabu mtoto alikuwa amepata D minus, saa hii naona ni C plus. Si ni forgery? Na babake hata ni askari ya DCI. Sasa yeye ndiye anapinga hii maneno, hii mambo si mambo itaenda document zikuwa verified. Kama mtoto ataenda kufanya kazi mahali ingine itaenda ajulikana. Hata mimi nikaona ni ukweli. Nikaona ni ukweli, na hapo ndio hata nilishtuka zaidi. Nilikuwa nauliza hata nitapenya aje kwanza niende. Ndio walinishika wakaniweka to the nearest police station. Nikakaa hapo. So then after tumeongea ongea juu mwenye alikuwa amenilink na wao.
Kwani hiyo time ukishikwa ulikuwa umeenda kwa huyo mama mwenye
Ilikuwa ni namregeshea already, barua ilikuwa ishapatikana. Ilikuwa ishapatikana. Jamaa wa kaunti alienda akatafuta barua, mtoto alikuwa admitiwe Nakuru. So nilikuwa na present hiyo barua ndio waende. So ndio wali notice ile grade mtoto alikuwa amepata hesabu imebadilika na some other subjects hapo. Wakaona ni forgery. Ndio hata mimi nilijua forgery inakuwa real. Wakaniambia hizi documents baadaye zitaleta shida. Sasa zikuwe verified mahali ingine na wataona ni forgery, na hiyo hata unaweza enda jela. Hata mimi nikaona yenyewe ni ukweli. So hapo ndio niliona sasa nitafanya nini. Ndio niliwaambia nilikuwa nimeenda hata Bomet huko. Huko nilikuwa nikienda kuanza kujificha juu kama mtoto baba yake unasikia ni askari ya DCI. Mimi sikuwa nataka kushutiwa, nikaona vile juu walinishika, nilikaa tu nikalala hiyo night. The following day mwenye alikuwa ameniconnect na wao akawaambia hata watu wanapoteza hata mamilioni, wachilieni kijana. But vile waliniwachilia, waliniambia wameniachilia, lakini niende nitafute hiyo pesa nirudishe. Na unajua nilikuwa nimekula 5K. So that time sikuwa nimechukua the other nini, nilikuwa nikileta barua nichukue the other nini 10,000.
5K ama 15?
So si mimi nikaingia mitini bana. Juu sasa niliona hii italeta shida, wanaweza nitafuta baadaye. So nikajificha ficha, so watu my friends, watu tulikuwa tunasoma na wao, hata wengi najua wakataka kunisaidia, but najua hawakuwa wanipate mahali. So time na realize ilikuwa miaka 2 ndio naanza kurudi rudi. So hiyo ni kitu ilinipiga sana na nika lose trust na watu pia. The big problem ilikuwa ni nilikuwa naona juu ni forgery. Forgery ni kitu inaweza kupeleka hata jela. Ni kitu inaweza kupeleka hata jela. So nikaona wacha nijifiche. Alafu sikutaka hii kitu ifikie watu wa nyumbani. Juu mimi vile nimelelewa sijaikuwa na scandal kama hizo. Na nimekuwa tu kijana mzuri. Mahali yote nilipitia hata in my high school, in my primary. Hata ukiwaambia maneno kama hiyo wanaweza wakakataa. But I found myself in a group of bad guys wenye tulikuwa tunaongea na wao, nikaona vitu, but vitu hazikuwa zinafanya hivyo. So after nimetoka mafichoni, nimerudi Kitui, ama nimeanza kutokea, nilikuwa nakuwa Kitui but huwezi nipata. Nilienda, mtu mwenye alinisaidia sana kwa kurecover, kurudi tena kwa my senses ni huyo, na huyo lecturer anaitwa Dr. Simon Mbala wa Seku wa Kakeani.
Ndio ali introduce the word of God seriously kwangu. Akanisomea a word of God from the book of John, na akaniambia hata yeye mambo haya amekutana na watu wametoka very poor backgrounds na mambo kuna complications mingi, hata yangu haoni ikiwa mbaya sana. So I started, nilianza kujielewa na akaniguide sana. Nikapitia, nilikuwa na physiotherapist mwenye alikuja akanitake through, akanifanyia guidance and counseling, akaniongelesha sana. So sana sana ile kitu ilinisaidia sana ni sana sana na hii mambo ya mihadarati, alcohol kwanza, juu ilikuwa end time unakunywa hiyo pombe, unaona hiyo mambo ni kama imeisha, but the real problem is still there with you. So nikaachacha, nika cut off some friends, nikaanza kumind my own business na kukua serious na mambo. Hivyo ndio nilianza kujicollect tu polepole, and now zile steps naendelea kufanya, imebakia tu step kidogo nione kama nitasaidika, juu nataka nikuwe kazi, ni practice my profession because I am a nurse. Hiyo ndio nataka. So ile kitu imenisaidia sana ni kuangalia friends, nime cut off wenye walikuwa hatusaidiani na kujikubali. Juu kama shida ilifanyika, imefanyika. Huwezi jifake, nimelearn usijifake. Kama umeanguka, umeanguka. Wananiitanga daktari na naitika hata wakinipata mjengo. Najikubali. Juu ukijikubali, juu nilikuwa nimejichukia. Juu naona niko mjengo, naona ni kujificha na mimi ni daktari. So najichukia kwanza, self esteem inaenda chini. So kitu ya kwanza ni hiyo nikwambia, nilijikubali vile tu niko. Kama sasa hivi vile nimejikubali, siwezi nikashy, najikubali vile niko. So I'm making steps right now, kuanzia tu mahali niko kuenda mbele step by step, na naona nitafika tu ikiweza. My biggest problem as per now is this swelling over here, karibu kwa salivary glands. I don't know what kind of it might be, but na suspect ni vitu tu zinakuwa. So ndio kitu yenye imenisumbua sana saa hii, na ningetaka sana, naomba tu hivi inaweza kuwa possible nipate funds, niende consultation, juu naona ni surgical issue, itahitaji maybe kuenda theater, kuenda kwa maradiologist, pigwe picha ma x-ray so that ijulikane ni nini, but unaona hakuna funds. Kazi ni vibarua vibarua, hata tumbo kupata chakula inakuwa ni issue, but the moment this is my biggest problem. Ndio saa hii I'm doing everything I can to make sure that hii kitu inajua inanipea stress sana, naona inaendelea kuwa big, inaendelea kuextend kwa karibu kufika kwa hii masikio. So ikiisha, nikipata funds, inaweza kuwa better.
Na inakusumbua aje?
Inanisumbua sana because sometimes inakuwa so painful. Pia unaona my image imekuwa at least disturbed, imechange. Unaona ni swelling, inaanza kukaa design nyingine yenye sikuwa. Then pia hiyo inanipea mashida pia ingine sana juu sasa kununua ma painkiller nini, kulala inakuwa ni shida. So it's really a big problem. Mi kitu naweza taka kusaidiwa nayo sana, siwezi sema ati mnipatie pesa, although mkinipea ni sawa juu mashida niko nazo, but kama naweza pata kazi mahali, kazi tu, hata ikuwe ni gani, si lazima ikuwe ya profession ya nursing, kazi. Kazi ni kazi, bora mshahara, niweze kujisimamia, kujimudu kwa mahitaji yangu. So nikipata kazi tu, naweza kushukuru sana. Kwa hii journey ya maisha, vile nimeelezea, nimelearn mambo mingi sana. Na kitu ya kwanza nimelearn, juu pia nimekutana na watu wengi, juu nimelearn through hawa watu. Kitu ya kwanza ni vizuri sana kuwa na uvumilivu, have patience. Lazima ukuwe na uvumilivu na ujue vitu mzuri zina take time. Hakuna kitu mzuri itakuja hivi rahisi, hata ikikuja bahati, tushukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini it takes time. Kuwa na uvumilivu, usichoke, usikufe moyo, endelea kujaribu. Nimesoma, nimelearn tena, ni vizuri kukua understanding na ukuwe caring pia, na unasikiza watu wengine pia. Juu mimi nimesaidika sana kuenda nakutana na watu, tunaongea, wananielewa, wananisaidia, tunasaidiana. Hiyo ni kitu ingine nimelearn. Juu ukikataa kusikiza watu, hata kama ni nini wanakuambia hauta learn. You have to listen. Usikize na usikize vizuri. Kitu ingine nimelearn, ni vizuri unakuwa careful sana na hii maisha, una choose friends. You choose your friends wisely. Sijui definition ya friend inaweza kuwa nachenga mahali, lakini sijui una mtu anaweza fanya nini uchoose good friends. Unaweza kataa kupata good friends but they are there. So wale wenye unaona hawakusaidii usiingiane na wao, na sana sana wenye wa substance abuse. Usiingie kwa pombe, hata hiyo pombe inaandikwa you drink responsibly. So unakuwa careful when taking drugs, na si lazima, it's not a must. Unaweza achana nazo na uachane nazo juu hakuna mahali zinatupeleka. Mahali zinatupeleka ni mahali pabaya. Juu hazina plan, they use your resources na zitairudi. Kukunywa umekunywa. Hizo ni vitu nimelearn sana kwa maisha. Kwa anyone mwenye anataka ku reach out to me, unaweza nipata kwa simu. Namba yangu ya kwanza ni 0723940506. Namba yangu ya pili ni 014 18 54 814. Hizo ukinipigia utanipata na tutaongea.